The Bantu, The Bantu.
Kwa mtu afisa muhifadhi kwa upande wa mambo ya kale
Ndio.
Mm.
ni yule afisa ambaye anahusika na kuhifadhi utamaduni au urithi wa utamaduni, historia, akiolojia na vitu vya kale. Lakini pamoja na vitu vinaweza kuwa vya aina mbalimbali. Kwa mfano majengo ya kihistoria,
Naam.
Okay.
anaweza kuhifadhi pia magofu. Magofu ni yale majengo ambayo hayana, yani huwezi kujenga ukakaa, hayana paa, ni kama mahame fulani hivi. Na pia tunahifadhi utamaduni usioshikika katika vile vitu anavyosimamia au anavyoongoza katika uhifadhi huyu afisa ndani yake au kwenye ile tunasema maudhui ya kile kitu au ya lile jengo, wakati mwingine ni eneo pia, kwa sababu sio lazima liwe jengo, sio lazima liwe gofu.
Naam.
Wakati mwingine ni eneo la kihistoria kutokana na matukio yaliyotokea pale, kwa mfano wakati wa kupigania uhuru au wakati wa biashara za utumwa au eneo maalum la kibiashara za kale. Kwa hiyo linaendana pia kuhifadhi kitu chochote kuhusu lile eneo, kile kitu kinachohusiana na imani za watu. Kwa hiyo huo tunasema mara nyingi ni utamaduni usioshikika.
Okay.
Ehe, au ile historia kwa upande wa imani au tamaduni kutokana na mila na desturi zetu, kile watu ambacho au jamii kuzunguka lile eneo wanachoamini.
Naam. Amini.
Kwa hiyo lile jambo wanaloamini linahitajiwa lihifadhiwe. Ina maana hapo ni pamoja na kulihifadhi kama lilivyo bila kuharibiwa, lakini pia kulifanyia tafiti.
Kama ni la kweli ile ambalo linaaminika hivi.
Ni la kweli, lakini labda lilikuwa na uelewa mpana zaidi katika jamii husika. Na kama ni jengo au kama ni gofu pia linaweza kufanyiwa tafiti. Kwa hizo ni kazi za afisa muhifadhi, atasimamia huo utafiti, atasimamia pia uendelezwaji ili litumikaje sasa kiutalii, kielimu, kiutawala, kihoteli au sehemu ya michezo mbalimbali. Kama ni eneo la bichi, basi kunatakiwa kuwe na vitu vinavyoendana na eneo la bichi, vitu vya vifaa vya michezo, huko ndo kuendelezwa. Kwa hizo ni baadhi tu ya kazi za afisa
Afisa mhifadhi.
Kwa hiyo kifupi kabisa tunaweza kusema miongoni mwa shughuli zenu kubwa ambazo mnazifanya ni kuhakikisha hayo maeneo ya historia, maeneo ya kumbukumbu hayapotei
muhifadhi. Hayapotei na pia yanaendelezwa, lakini pia yanafanyiwa tafiti kwa ajili ya vizazi vijavyo.
na yanaendelezwa. Tafiti, okay. Utafiti ni ninyi mnafanya au mnashirikiana sasa na watu wengine wa ziada kwenye kufanya tafiti hizo?
Mtu akishakuwa afisa muhifadhi anaweza akafanya yeye tafiti, lakini mara nyingi kwa sababu hizi tafiti haziwi tu katika historia. Unaweza ukawa unafanya tafiti kwa mfano pale Kunduchi, unaweza kufanya tafiti ya makazi ya kale ya eneo la magofu ya kale Kunduchi, lakini katika ile tafiti utahitaji mtaalamu wa mifupa, utahitaji mtaalamu wa chuma, utahitaji mtaalamu wa vigae, utahitaji mtaalamu wa mbegu, kwa sababu wakati mwingine kuna mbegu za kale, kuna mabaki ya vyuma. Kwa mfano pale Kunduchi kuna mabaki ya kufua chuma pale katika karne hiyo ya 9 hiyo.
Naam.
Sasa unaweza kufikiria kwenye tafiti unahitaji watu tofauti tofauti, lakini pia unahitaji matechnician kwa ajili ya kwenda kufanya tunaita vipimo vile vya kujua umri. Tunahitaji hao matechnician pia. Kwa hiyo ni watu mbalimbali, wataalamu mbalimbali watahusishwa katika tafiti.
Tuzungumze kuhusu Kunduchi eh?
Mm.
Kunduchi kuna nini? Kimya pajui kabisa, yani natamani sasa umjengee picha kwamba bwana aje Kunduchi kuna kile, kuna kile, kuna kile.
Kunduchi unapajisa.
Magofu ya kale Kunduchi kwanza yapo sio mbali na mji, yako karibu sana na mji. Kama ile barabara unaenda unatoka pale unaenda Bagamoyo pale, ukitoka kumaliza Afrikana tu kiingia kulia kama kilomita 3 hivi.
Mm.
Kwa hiyo sio mbali.
Mm. Karibu.
Alafu tumerahisishwa sana, ni mwisho wa kituo cha basi cha Kunduchi Mtongani. Kwa hiyo mtu ni rahisi sana na daladala na usafiri wote, labda ndege tu, hatuna kiwanja cha ndege.
Kwa maana kwamba unaweza kuja na daladala.
Okay.
Kwa hiyo Kunduchi kwanza tunahifadhi magofu. Tunahifadhi magofu ambayo yamebeba historia ya watu wa kale, babu zetu. Unajua watu wa pwani hata ukisema nini huwezi kuwakosa Wazaramo huko wako, Wandengereko huko wako, na watu wengine wa pwani pwani, makabila mengine ya pwani kama ni Wakwere, kwa sababu hao wote ni watu wa
Kabisa na mm.
Wa pwani.
pwani hao. Kwa hiyo pale tunahifadhi magofu yale ambayo yametokana na historia ya biashara za kale, biashara za masafa marefu. Kwa lugha ile ya kigeni tunaona kama inakuwa utamu kidogo, long distance trade.
Oh.
So ile kutanuka au kupanuka kwa ile biashara ikawa sasa ya kimataifa, ndio ikatupelekea watu wa kutoka mataifa mbalimbali.
Okay. Mm. Naam.
Pale Kunduchi tunahifadhi historia pamoja na historia ya Uswahili wetu, kwa sababu wengine pale Waswahili pale wamezikwa masultani, masharifu, lakini watu wenye asili ya mataifa kama matano kutoka Pakistani, ingawa wakati huo tulikuwa tunasema India, kutoka Iraq, Iran, kutoka Oman, kutoka Yemen.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo pale pamoja na sisi Waswahili tunahifadhi yale magofu yenye asili hiyo.
Mm.
Lakini pia yale magofu hatuhifadhi tu yale magofu, tunahifadhi pia na vile vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kama nakshi. Unajua mara nyingi sisi wanadamu tunataka tutunze asili yetu, ndio hifadhi huo, kazi za mikono za mwanadamu, shughuli zake, lakini pia na hadhi yake, kwamba kama mtu alikuwa sultani, kaburi lake linatakiwa liwe la aina
Yeah. Naam.
Ya aina
fulani
Aina fulani, naam.
gani?
hivi. Kama viongozi wetu hao ambao wametembelea mbele za haki, makaburi yao hawezi kuwa sawa na watu wengine wa kawaida.
Mtu wa kawaida, naam.
Unaona, Kwa hiyo kunakuwa na hadhi fulani hivi. Kwa hiyo pale kuna mabakuli ya kale ambayo tunaita kwa kigeni, lugha ya kigeni porcelain bowls, ziko kwenye zile kuta za makaburi, na zile ni yale ni original, yani ni yenyewe kabisa ya kutoka China enzi hizo,
Naam.
Hizo, yeah.
karne ya 13, karne ya 12, karne ya 15 mpaka 18. Kwa hiyo kuna hizo porcelain bowls ambazo thamani yake kwa kweli siwezi kusema chochote, lakini ukienda kuyaona ile yenyewe kabisa
Ni kubwa.
Mm. Quality ile ya zamani ile.
haijachakuchuliwa. Na katika Afrika Mashariki ni eneo ambalo nafikiri hakuna sehemu nyingine ambalo lina magofu ambayo bado zina porcelain bowls.
Okay.
Tunahifadhi pale.
Mm.
Tunahifadhi pia katika yale magofu, tunahifadhi nakshi ambazo sehemu nyingine zinapatikana kwenye milango. Milango tunasema Swahili carved doors. Kwa Kunduchi pale ziko kwenye kuta za wale masultani na wale watu maarufu wa pale.
Okay.
Mm.
Na ni sehemu ambayo ya ajabu sana kwa sababu yako ya tofauti tofauti. Yaani ukisimama wakati mwingine unaangalia hivi kaburi la sultani, unajua huyu sultani alikuwa amejiandaa huyu.
Ilikuwaje huyu?
Amejiandaa. Kwa hiyo unaona, au wakati wake wa kutawala na wakati ameandaa kulikuwa hali ya uchumi au biashara, ina maana zilikuwa zina faida sana.
Biashara zinalipa.
Nzuri.
Mm.
Tunahifadhi pale. Lakini pamoja na kuhifadhi hayo magofu na hizo nakshi, lakini pia tunahifadhi vitu vilivyoko pale chini. Unajua, unapohifadhi eneo la kihistoria ambalo lina magofu, ile historia yake haijengeki tu kwa ile magofu unayoyaona.
Mm.
Tunasema watu wanafanya research, wanahifadhi kwa kuandika, kwa kutafiti, kwa kulinganisha pia na sehemu zingine.
Naam.
Kwa hiyo pale chini kuna vitu ambavyo tunavisoma kisayansi sasa. Historia lakini unaisoma kisayansi.
Mm. Kisayansi, naam.
Mara nyingi tumesikia habari za Dr. Leakey, Mary Leakey, lakini kuna watafiti ambao ni wabobezi. Wengi wametoka katika nchi mbalimbali. Na Kunduchi ilipokea watu na watu wameendelea kufanya tafiti kutoka nchi za Scandinavia, kutoka Marekani, Waingereza ndo walianza hiyo kazi, lakini pia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamefanya kazi kubwa pale na wanaendelea kufanya.
Mm.
Pale chini kuna vyungu ambavyo tunasema vyungu ni vya kwa Kiswahili, lakini ni vile vyombo vya dongo vya Kichina viko pale chini. Tangu mwanzo wa kuingia kwa Uswahili ni udhibitisho kwamba utamaduni huu wa Kiswahili tunaosema uliingia miaka ipi. Pale ni kuanzia hiyo karne ya 13. Kuna hivyo vyungu, kuna vyungu vyenye asili ya Misri pale pia chini pale, ambavyo sio kwamba Wamisri walikuja pale, ndio hiyo tunasema ile kutanuka kwa biashara,
Mm. Biashara, naam.
Biashara, yeah.
ni kwamba watu walitoa Misri wakapeleka Sudani, Wasudani wengine wakafanya biashara na Kenya au Uganda, kwa hiyo vikafika Kunduchi na pwani yote hii.
Kafika Kunduchi. Naam.
Kwa Kwa hiyo tunavyo pale, tunahifadhi kwamba jamani, wazee wetu hawa walikuwa na ufahamu wa tofauti, hawakuweza kuongea kwa lugha kama tunavyotumia sasa hivi sisi lugha mbalimbali, Kichina, Kifaransa, wenyewe tu ishara tu wenyewe biashara zinaendeka.
Mm. Na mabadilishano yanaenda vizuri, yeah.
Na hakuna ugomvi. Hakuna ugomvi.
Wanaelewana. Naam.
Yeah.
Kwa hiyo tunahifadhi hivyo vitu, tunahifadhi pia fedha za Kilwa ambazo pale chini Kunduchi vipo.
Okay.
Mm.
Katika karne ya 12 tunajua ile Kilwa coins ile ni maarufu sana kwa sababu kipindi kile Kilwa ilikuwa inatengeneza fedha katika karne ya 12 wakati wa Sultani bin Hassan, kwa sababu ni Kilwa katika Afrika ilikuwa Kilwa na Misri.
Mm.
Unaweza kuona hivyo kwamba tumetoka wapi.
Naam, naam.
Kwa hiyo na Kunduchi walikuwa wanafanya biashara na Kilwa, walikuwa wanafanya biashara na maeneo mengine. Ingawa baadaye kwenye historia tunasema kina Sultani akina Bushiri walivyokuwa wanapinga ukoloni kuingia, lakini walikuwa wanapinga kwamba biashara yao watu wa kaskazini huku ya Dar es Salaam wasiingiliwe na watu ambao hawawaelewi. Wao wanataka kuendelea kumiliki biashara kule Kilwa, mambo yanaendelea vizuri.
Biashara miongoni mwa
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tunahifadhi hapo.
Kwa hiyo tafiti mpaka leo zinafanyika kuhusiana na vitu vingine mbalimbali ambavyo vimo hapo.
Tunahifadhi, tafiti zinaendelea, na mtafiti wa mwisho kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr.
Naam.
Ichumbaki amefanya pale mara ya mwisho 2015. Lakini bado kuna watu wanaulizia na wengine wako katika mbioni wanamalizia mambo yao ya maandiko ili waje kufanya tafiti, kwa sababu mtu aje tu kufanya tafiti kienyeji kwa sababu eti ni magofu.
Okay. Yeah, huwezi.
Hapana, kuna wataalamu na kuna vile vigezo.
Yeah.
Kwa hiyo dokumenti yake au andiko lake litasomwa na wataalamu kule, wataalamu wabobezi wengine, alafu atakuja pale, tutasimamia, tutashiriki.
Okay. Mm.
Kwa maana hiyo ni kwamba inaaminika kwamba kuna vitu vingine vingi bado ambavyo havijafahamika.
Vipo vingi havijafahamika. Kwa mfano ukubwa wa lile eneo, ingawa lile eneo sasa hivi tunasema kwa kulingana na GN ya serikali ya mwaka 68 ambako ilipimwa lile eneo mwaka 1968, zamani miaka karibu
Mm.
Sana.
55 iliyopita ndio lilipimwa, lakini ingawa lilianza kuhifadhiwa tangu 1937.
Mm. Mhm.
Sasa kutokana na ile GN ina ekari 25.
Okay.
25 katikati ya jiji, bichi ploti, sio eneo dogo,
Mm.
Sio haba, naam kabisa.
eneo kubwa. Kwa hiyo pale chini tunajua kwamba ile extension, yani ile ukubwa wa eneo sio hilo tu. Kwa sababu gani? Pale pamoja na vitu tunavyohifadhi hivyo, pamoja na msitu mdogo na ngedere kwa sana na ndege pale.
Naam.
Yaani pale ukienda ukija kama msitu fulani hivi, alafu unajiuliza hivi niko Dar es Salaam kweli, katikati ya Dar es Salaam au nimefika huku Pangani Pangani
Kuna kila kitu, naam.
Uko we.
huko? Unaona eh? Ukubwa lile eneo ni alijajulikana na watu wengi. Kuna maprofesa wamekuja juzi, Profesa Chami alikuja kaniuliza hivi ukubwa hili eneo. Profesa Chami ni profesa mbobezi katika pwani ya Afrika Mashariki mpaka Komoro mpaka Mauritius huko. Yuko vizuri na amesimamia madaktari wengi. Kwa hiyo ni mtu mmojawapo ambaye anatafakari kwamba tafiti hapa tunaweza tukaendelezaje au anaweza akawaelekezaje watafiti wa kiakiolojia. Pembeni tu ya mpaka wa Kunduchi kuna visima vya kale ambako haviko kwenye eneo la Kunduchi sasa, kwenye ile GN namba 411 ya mwaka 68 iko chini ya mamlaka ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitengo chao cha mambo ya uvuvi wa baharini pale, wana kitengo chao, wana tawi pale. Kwa hiyo iko upande ule, lakini visima vile ni vya kale, kimoja kina maji kiasi kwamba ukiwa na shida ya maji tunaenda tu tunajihifadhi, na kingine kimeshajifukia.
Yeah.
Lakini ile alama ya kile kisima kinaonekana pale juu.
Ipo bado
Kwa hiyo utaona kwamba ni eneo ambalo ni inatakiwa tuipanuliwe.
kubwa.
Sasa haijulikani sasa ni hiyo. Na kwa mujibu wa Profesa Chami, eneo karibu hili la Mbuyuni, tunasema Mbuyuni, eneo sehemu kubwa pale ilikuwa ni bahari katika mwanzoni mwa karne hizo 1200 huko 1100 ngapi huko sijui, ilikuwa karibu kule bahari inafika mpaka kule.
Ah.
Sasa hivi bahari huwa inafikaga kwenye pale kwa wananchi hapo kwenye kituo cha basi, mwisho wa kituo cha basi, bahari huwa inatema pale karibu.
Eh.
Sasa wakati huo yale maji yalikuwa yanafika mpaka kule juu. Ingawa kuna makazi ya watu, lakini kuna jinsi ambavyo inapenya, unaona kabisa bahari imefika mpaka huku juu.
Inafika juu.
Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo watu wangependa wasome habari za labda mazingira pale ya bahari yalikuwaje.
Mm. No.
Ehe, lakini sio hivyo tu, kuna vitu vingi vya kufanya kwa sababu hata yale makaburi ya masultani ya masharifu hatujajua wale masultani waliongoza wapi.
Mm.
Tunasema tu masultani wameandika kwenye kuta yale maandishi ambayo pia tunahifadhi.
Na ndio umuhimu wake.
Kwa hiyo inawezekana kuongoza hapa Tanzania kumbe.
Maandishi mengi ya Kiarabu na ya Kiswahili cha kale.
Inawezekana masultani hawakuwa wakifanya kazi hapa.
Haitawezekana kwamba walikuwa wafanye kazi hapo kwa sababu walikuwa tayari Waswahili na tayari kuna msikiti na kama hivyo kuna visima, na kwa sababu tafiti hazijafikia mwisho, kuna uwezekano kabisa pale chini kukawa na misingi ya nyumba ya zamani, kwa sababu nyumba zile zilikuwa nyumba za mawe, na utamaduni wa nyumba za mawe kwa Afrika ulikuwa ni kama utamaduni wa kigeni.
Ah, okay. Msikiti, naam. Naam.
Ehe, na ulikuwa unajulikana kabisa, ulitokea huko kaskazini mashariki, Uarabuni huko mashariki ya mbali, ukaambaamba mpaka Msumbiji. Lakini kitu cha ajabu sasa, kule Zimbabwe wana ile ukuta wa mawe wa Zimbabwe ambao hawajui nani alijenga kule.
Jenga, naam.
Unaweza kufikiria kwamba huu utamaduni wa kigeni kule ulifikaje, waliiga wapi? Ingawa vifaa walivyotumia kujenga haya magofu ni vifaa ambavyo vilikuwa vinapatikana karibu.
Mm.
Okay, labda tu nimkumbushe Mbantu kwamba tuko na afisa mhifadhi wa mambo ya kale Bi Renfrida J Kapela, na tunazungumza kuhusu masuala ya utalii wa ndani, lakini pia magofu ya kule Kunduchi. Mbantu, kama hukuwahi kusikia, basi leo unaweza kupata historia na mambo mazuri ambayo yanapatikana kule.
Mhm.
Kwa hiyo ni natamani pia kufahamu kuhusu mwamko sasa wa wana Dar es Salaam ama wa Tanzania kuhusu haya masuala ya utalii wa ndani. Kama ulivyosema, Kunduchi ni hapo tu, ukifika
Kunduchi mwisho wa basi
Kunduchi sio mbali, kilomita 3, si ndio?
kutoka barabara kubwa
Kutoka barabara
Kutoka barabara kubwa.
ya kwenda Bagamoyo au Tegeta, ya kwenda Tegeta.
Ehe. Okay, lakini sasa mwamko umekuwaje? Watu wana huo mwamko wa kuja kutembelea hayo mambo yetu ya zamani na kujifunza, au bado ndo wanahitaji elimu kama hivi?
Asante mtangazaji. Mwamko kwa kweli unatia moyo. Mwamko unatia moyo ukilinganisha na tulikotoka, kwa sababu magofu yameanza kuhifadhiwa siku nyingi, miaka mingi imepita, tafiti nyingi sana zimefanyika. Yaani ile neno tafiti zimefanyika hasa. Kuna wale tunasema wapelelezi wa zamani za kale, kuna wengine walipita pale. Akina Rebmann walipita pale pia. Lakini pamoja na hiyo ni kwamba ni eneo ambalo pia linajulikana kisiasa. Mwalimu Nyerere kuna mwaka alikuja pale mwaka 73, 1973 Novemba, akaja pale kwa ajili ya kushiriki maziko. Wakati ule wananchi walikuwa wanazikazika kienyeji, kwa hiyo akaja kushiriki pale maziko, akaja kushiriki maziko pale ya Mshume Kiyate, yule shehe au Mtanzania mzalendo aliyemsaidia chakula baada ya kuacha kazi ili apiganie uhuru. Kwa hiyo ni eneo ambalo kikawaida kwa kweli linajulikana. Na kabla pia hajaenda Yuno, wazee wa pwani unajua kwenye kupigania uhuru walishiriki kina Kindaki, kina Bibi Titi na kaka zake na anko zake walikuwa sambamba na Mwalimu na watu wengine ambao walijitolea.
Naam. Kabisa, naam.
Kwa hiyo walikuja pale Kiafrika wakafanya mambo yao, unajua kabla hajaenda Yuno. Si unajua tena mambo ya Kiafrika tena.
Wakamwaga.
Kabisa.
Kwa hiyo eneo lile ni nyeti sana kwa sababu kuna miti, mibuyu, na mibuyu inajulikana. Mibuyu mara nyingi inaitwa miti ya matambiko sehemu nyingi sana, kwa sababu wale wanaoamini vile.
Naam.
Kwa sababu watu wengine wanaamini kwenye imani zao zingine za Uislamu, Ukristo, lakini kuna wengine ambao na Tanzania tuko
Mm.
Wanaamini.
huru, wanaamini hivyo, wanaamini, wanakuja pale na wao wanaona mambo yao yananyoka.
Imani za babu zetu hizo. Mm.
Wananyoka tena hao wengi kwa Kunduchi mpaka kesho.
Na hiyo wanakuja mpaka leo. Ah.
Tena wengine hadi wa kutoka nje wanakuja pale.
Mm.
Mara ya mwisho nakumbuka nimemsaidia Mtanzania mmoja yuko South Africa. Anasema nikija hapa tu naenda zangu South Africa. Nikija hapa tu mambo yangu yananyoka. Kwa hiyo anaamini hivyo, anafanya biashara huko South Africa na kampuni yake, lakini yeye akija Tanzania anasema nikija hapa Kunduchi tu basi mambo yangu yanakuwa vizuri.
Mm. Bongo inanyooka.
Na kuna wengine wanatoka hadi Zanzibar.
Okay.
Kuna watu wana hizo imani, lakini sasa kwa sababu tunasema ule utamaduni usioshikika ndio huo sasa.
Social.
Mm.
Hauwezi kuwatenga Watanzania na imani zao, na Tanzania ni nchi ambayo watu wako huru kuamini wanachoamini.
Iko huru.
Kwa hiyo hao walikuwepo siku nyingi sana watu kama hao. Lakini pia pale ni pazuri sana kwa ajili ya historia ya nchi. Tunavyosema sisi nchi yetu hii lugha ya Kiswahili sasa hivi watu wanataka kupata ajira huko nje, wanapata ajira watu kwa ajili ya Kiswahili.
Naam.
Pale ni eneo mojawapo ambalo lilishiriki kuingiza au kusaidia kuenea kwa Uswahili kwa sababu ya huo mchanganyiko, hizo biashara za kale Zilipelekea mpaka lugha ya Kiswahili na Kiswahili cha kale kilitumika pale. Hadi kwenye magofu pale kuna watu maandishi mengi ni ya Kiarabu, lakini mtu anasoma baadaye anakuja sehemu asa ngoja kwanza. Sasa andiko mnaliona liko wazi, lakini ngoja kwanza hapa, ngoja kwanza. Kwa hiyo ili neno hapa, ngoja kwanza, kama nimesahau. Sasa atasema yeye, atakuja mwingine atasema hivyo. Kwa hiyo utajua hapa ni kile Kiswahili cha kale ambacho mashehe wa zamani karne ya kwanza walikuwa wanakitumia kueneza Uislamu katika Afrika Mashariki.
Swahili kina mm.
Kwa hiyo pale baadhi ya maneno yapo na ule utamaduni wa Mswahili, yani ule mchanganyiko, watu wenye asili hiyo wakachanganyika na watu hao wakati huo, alafu tukapelekea kuwa na utamaduni wetu ambao ni mchanganyiko. Tunaposema utamaduni wa Mswahili sasa hivi hakuna mtu asiyependa wali wa nazi. Umeona eh?
Ehe,
Kabisa.
Habari ndio hiyo, tusidanganyane.
kabisa naam.
Aha. Wali nazi.
Kisamvu cha nazi.
Ah.
Umeona mambo hayo?
Kabisa?
Manjumati fulani, samaki wa
Mm.
Ehe.
kukaushwa.
Mm.
Kwa hiyo pale hivyo vyote ni matunda ya utamaduni wa Mswahili.
Aha.
Okay.
Mm.
Unaona eh?
Naam.
Kwa hiyo sasa pale watu wanakuja sasa hivi tunapokea wengi wengi, kwa kweli natia moyo kuliko tulivyokuwa. Tunapokea wanafunzi wengi kujifunza historia, lakini pia tunapata watu wengi wanaulizia habari za camping, kufanya makambi yale.
Ah, yeah.
Kwa sababu eneo letu ni kubwa, alafu lina msitu mzuri. Yaani ukienda pale hali ya hewa inabadilika kabisa.
Ni pembezoni mwa bahari. Mm.
Joto la huku unalotoka nalo ukienda pale unashangaa hivi niko wapi? Huko huko Kunduchi hapo magofu ya kale. Lakini pia kuna ndege wazuri sana na ule mchanganyiko wa ngedere, na pia mtu anaweza kufanya birthday. Mtu wa
Mm.
Ah.
birthday yake pale ukija pale tunakuandalia tu, unatuambia tunakuandalia kitu gani.
Okay.
Mm.
Unafanya birthday party yako nzuri tu vizuri tu. Unafurahia, au pre-wedding picha. Watu wanapenda siku hizi, vijana nyinyi mna mambo mengi.
Yeah.
Kabla ya harusi watu wanaenda sehemu.
Ah.
Kuna events kibao hapo katikati vinapita hapo.
Hey, event hapo.
Kwa hiyo pale kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza kufanya, hata kama mkiwa na meetings za kifamilia watu wanaweza
Aha. Akafanya.
Mm.
kuja pale, kwa sababu ni sehemu imetulia vizuri, nafasi imejaa ya kutosha, yani ya kumwaga.
Imetulia.
Lakini hivi hivi kawaida labda nataka kuja tu nikae hapo ninywe kinywaji changu fresh au mazingira yapo au hayapo?
Unaona
Sina event lakini nataka tu nije.
mazingira yale ni makubwa.
Uende peke yako.
Yale mazingira ni eneo ekari 25, sio dogo.
Eh, naam.
Eneo la ekari 25 ni kubwa, na pale tuko karibu na bichi pale baharini.
Mm.
Mwisho wa eneo letu kuna public beach ambayo watu wanakuja pale.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza kwenda pale beach akaangalia historia, akaangalia wanyama pale, akaburudika, akameditate pia. Watu wanafanya tafakuri zao.
Naam.
Unajua siku hizi watu tena vijana siku hizi mna mipango.
Mm. Eh.
Mtu anataka kufanya
Mwisho wa mwaka huu unaenda una meditate, unapanga mikakati ya 2024.
Una meditate.
unaona unaangalia ulikotoka hivi mwaka huu mambo yaendaje.
Eh.
Pale unakuja unatulia vizuri, una meditate.
Yeah.
Kwa hiyo kama una kinywaji chako wewe, hiyo haina shida.
Ah, okay.
Kwa sababu utahitaji utulivu fulani hivi.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo utapata eneo, kama utahitaji na kukaa kwenye hema, hamna shida.
Mm.
Eh,
Kama utakaa tu siku nzima, hamna shida.
na
Iko vizuri.
Kibantu wakati mwingine ukisifia sana sehemu watu wanaogopa kuhusu gharama, wanahisi kwamba gharama zitakuwa ni kubwa sana. Gharama za kuja Kunduchi hapo zikoje?
Zikoje labda kiingilio ama
Yaani kwa kweli hata gharama nikizisema hapa, ule uthamani wa lile eneo na gharama zile
Mm.
tofauti.
ni ndogo sana yani. Yaani ni ndogo kwa kweli, sio siri. Na sio eneo hilo tu. Maeneo mengi ya Malikale gharama ni ndogo kwa sababu tunasema historia au uhifadhi wa mambo ya kale ni wa jamii. Ni wa jamii, kwamba imetokana na kazi za mikono za jamii ambazo zinazunguka hilo eneo.
Eneo.
Historia kwa njia moja au nyingine inawagusa. Kwa hiyo na ni fahari ya nchi pia kwamba kujua kwamba tumetoka wapi, ilikuwaje tunachanganyika hivyo.
Kabisa naam.
Unajua Tanzania ni nchi ambayo tunakaa kirara.
Mm.
Yaani mimi naweza nikakaa hapa na mtu wa imani nyingine, yaani tukasahau kabisa kuulizana habari za kusema sijui mambo ya nini imani yako wala uko kabila gani.
Sasa majina au dini hamna. Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ni nchi yetu ambayo imetufanya hivyo. Tumetoka wapi? Mababu zetu walianza. Alafu tukapata viongozi baadaye wakaendeleza, na sisi sasa hizi tunaendelea kudumisha na hivyo. Kwa hiyo gharama ni ndogo sana. Mtanzania, just imagine, yani unaweza kufikiria mwanafunzi wa sekondari na shule za msingi ni shilingi 1000.
Mm.
Shilingi 1000. Na usafiri ni mrahisi hivyo,
Affordable.
Mm.
unakuja na daladala mpaka
Na daladala yako
Usafiri
pale mwisho.
mpaka pale.
daladala ujue.
Eh.
Eh.
Very affordable.
Mtanzania mtu mzima mwanachuo na mtu mzima Mtanzania na mtu wa Afrika Mashariki, Uganda, Kenya, sasa hivi na Kongo, Na Burundi na Rwanda, nafikiri na Somalia wameingia juzi juzi, ni
Mm. Mhm. Burundi, Rwanda.
Somalia naam.
shilingi 2000. 2000 T shillings. Ya shilingi 2000 2000. Kwa hiyo unaweza kufikiria ambako gharama ni ndogo, lakini
Kevin, kwa nini umeniangalia?
Yeah. Mimi nashangaa huyu unajua anakwenda Zanzibar karibia kila wiki. Wakati unajua anakaa wapi?
anashindwa kuja
Anakaa Afrikana.
Oh, inabidi
Hapajui hapo Kunduchi.
na mtu akija kufanya camping unakuja pale kama kila kitu ni cha kwetu sisi, ni 16,000 tu kwa siku moja.
Nenda na shemeji mkalale pale. Unatafutia mtoto pale.
16,000. Kwa hiyo gharama zetu ni ndogo ukilinganisha na ule uthamani na faida mtu anayopata
Yeah.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
ni ndogo.
Kwa kweli inabidi sisi kama Bantu tujipange. Weekend moja tunaenda tunafanya camping the whole day.
Na nafikiri iwe mwezi huu Disemba.
Yes, mwezi huu Desemba.
Mary uzuri si anasikia producer wetu.
Tutawakaribisha na sisi pale kuna usalama wa hali ya juu. Si umeona
Yeah.
Naam, naam.
nilivyovaa kijedajeda hivi. Sasa pale kuna vijana wako standby kwa
Okay.
Wako pale
ajili ya
Usalama wa
wanahakikisha.
kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri kwa usalama, mtu ana enjoy
hakika.
Yeah.
kwa raha zake. Unajua tena mambo ya utalii kwamba mtu anataka akafanye kile anachokitaka, ili tu avunji sheria, na pia sheria ya uhifadhi ile ya mambo ya kale ya mwaka ya 2022 namba 333 haivunji, amimini maji au kimiminika kwenye juu ya magofu, achimbi chimbi ovyo, ang'oi miti, afanyi, yani
Naam, naam kabisa. Naam.
Na hizo sheria si mtu akija pale anakuwa anaelekezwa.
una hizo taratibu tunamwelekeza vizuri kwa upendo, hatuna hata shida.
Kabisa.
Kwa hiyo ni eneo ambalo ni zuri sana.
Basi ndio nzuri hiyo.
Kuna ndugu zetu ambao wanaigiza movie, tamthilia, wengine kwenye nyimbo pia video.
Music ya
Au vipi, mna utaratibu wa kuwaruhusu wakati mwingine labda mtu atakuja kushutia nyimbo yake pale?
Yaani hiyo ndo vijana wengi tena wameshakuja kuja, ingawa kidogo yani sasa hivi spidi imepungua kidogo, lakini wengi wengi, sitaki hata kuwataja majina, lakini ni wengi wameshutia pale.
Oh.
Unajua pale pamekaa pia kama design ya kijiji kijiji, kiporipori, hata kupiga picha za mtu binafsi.
Naam, naam.
Kuna wadada maarufu maarufu wenye majina maarufu yao wanakuja pale wanapiga picha kiporipori. Anasema hizi picha, anakuja kabisa na kamera pale za nguvu. Anasema hizi picha nikipiga nikiweka ndani, wanajua nilikuwa wapi, Morogoro ndani
Watu wanajua niko India, sijui wapi huko.
Huko
ndani, niko Iringa, kumbe yuko Kunduchi.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo hivyo vitu vyote tunawakaribisha kwa gharama zetu ni nafuu.
Vinawezekana.
Naam, naam.
Kwa hiyo na hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Bantu imagine
Na ni msimu wote mtu anakuja au mna nyakati su?
Yaani siku yoyote, sisi pale hatuna Jumatatu, hatuna Jumapili, hatuna siku ya Idi wala Krismasi. Sisi tupo kwa sababu wafanyakazi tupo wa kutosha, tunapeana zamu.
Naam.
Kama siku ya Idi wewe ni watu wa Idi, nenda kaswali.
Okay.
Kama ni Krismasi Mkristo nenda kanisani, kama Msabato
Wengine mtabaki.
Tena uzuri wa sikukuu kama hizo, unatoka na watoto, mnaenda kuenjoy ama weekends, mnaenda mnaenjoy vizuri kabisa.
Jumamosi, lakini wafanyakazi.
Kabisa, naam.
Kwa kweli mimi binafsi tu nimepapenda na nitakuja. Kama sio na Team The Bantu basi nitakuja na familia.
Karibuni sana.
Yeah. Mimi nitamchukua Joshua. Joshua malalamiko mengi sana, naye akaushe nyota kwenye mbuyu.
Kwani ana imani hiyo?
Eh?
Kakwambia ana imani hiyo?
Joshua ana hizo imani.
Mpaka uwe na
Yeah.
Hana shida, Joshua ana
imani. Haya mambo mpaka uwe na
Lazima uwe na
hizo imani.
imani.
hiyo imani. Sasa imagine kwa shilingi 1000 ya Kitanzania mtoto wako mwanafunzi wa shule ya msingi pamoja na sekondari anaenda kuona na kujifunza kuhusu historia yetu, lakini kama ni mtu mzima shilingi 2000.
Yeah.
Imagine.
Haitoshi hata kinywaji ujue.
Kinywaji gani?
Lakini ndio unaenda kuitoa pale, kiingilio unajifunza yote hayo.
Kinywaji gani? Soda? Okay, sawa. Haya, labda tunajua katika kila kazi ama katika kila jambo kunakuwa kuna changamoto, eh? Labda changamoto gani ambazo nyinyi mnakutana nazo huko especially kwenye kuhifadhi sasa hizo sehemu zetu ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa?
Changamoto zipo, lakini changamoto kubwa ambayo inafanyiwa kazi pale, TAWA iko mbioni kujenga sehemu ya taarifa kama kituo cha taarifa.
Okay.
Tunasema kituo cha taarifa za kihistoria, za hizo tafiti, za kuhifadhi hivyo vitu vingine kama vile makumbusho fulani hivi. Kwa hiyo hicho hatuna pale, kwa hiyo inakuwa shida kidogo. Kama watu wengine fulani fulani hivi ambao tunafurahia ile kushika yale viungo, kushika yale madongo, kumwelekeza mtu hiki unakiona alama hizi ni cha Misri, kwa sababu vile pia viungo vina design yake.
Ah, yes.
Vina aina kwa aina. Sio viungo vyote vya Kiasili vinafanana. Kutokana na time na time, vyungu vingine havina marembo, vingine vina rangi nyekundu sana, vingine vina rangi ya kijivu sana, vingine vina doti doti, vingine vina deko, yani vina mapambo fulani hivi.
Nakshi nakshi fulani.
Kwa hiyo sasa ni mtu wewe, mtu mhusika utakayemkuta huyo awe mtaalamu kama mimi ninavyopenda, maana mimi mtaalamu wa mambo kale na wengine wapo. Lakini sasa wakati mwingine mtu mwingine sio mtaalamu wa mambo kale, lakini ni mtu wa utalii, anafanya utalii. Kwa hiyo anaweza kuona sasa nikachukua ile madongo naona kama nitamchelewesha huyu. Sasa mwingine unataka uende umuonyeshe vizuri kwa sababu ndio story inakuwa tamu pale na atauliza maswali.
Ndio historia ya.
Kwa hiyo sehemu ya kuonyeshea hivyo hatuna.
Okay.
Lakini TAWA iko mbioni, itajenga eneo kubwa ambalo watu watakaa mle ndani, mtu atasoma zile tafiti. Zile tafiti ni nzuri sana. Kuna mambo ya hali ya hewa huko ndani huko, jinsi walivyosoma hali ya hewa kutokana na tafiti zile za kuchimba, hiyo akiolojia. Kwa sababu akiolojia ni unachimba kisayansi, sio unachimba chimba tu. Tena utumia hata nguvu. Unatumia ile tunaita kile mwiko kile ile ya kujengea ile. Ukishafanya vipimo vyako, unataka shimo lako liwe la aina gani au trench la aina gani, umevaa jinsi yako pale chini unaanza kutoa taratibu ule udongo na kila kitu unahifadhi.
Taratibu.
Sasa yale matabaka pia, afu jinsi unavyokuta vile vitu vya kale jinsi vilivyo, kuna vingine utapiga picha, kuna vingine utavitoa. Kwa hiyo tunataka tuwe na kituo cha taarifa kitakachoonyesha hivyo vitu vyote vizuri sana. Unaona hiyo coins ya kilo ikae pale, yale mabaki ya kufua vyuma yawepo hapo, vile vyungu vya Misri vionekane, zile shanga za kienyeji. Maana kuna shanga zile za Kichina ambazo sasa hivi Wamasai mnaona wanatunga wana nini, lakini kuna shanga za asili zinazotokana na dongo au mbegu. Kwa hiyo zile tuonyeshe watu hizi ni za asili, kwamba Watanzania hawa, Watanganyika au hao Afrika hawaku nani shabikia tu vya kigeni, hata vya kwetu tulikuwa navyo.
Kwa navyo.
Kwa hiyo
Hawajaanza kuvaa leo shanga.
shanga na simbi zile za baharini zile ambazo zilikuwa zinaonyesha hadhi ya mtu. Watu wengine wanatumia kwenye mambo ya uponyaji, vilianza tangu zamani. Kwa hiyo tunataka tu tuwe na kituo cha taarifa. Kwa hiyo hicho kiko mbioni kujengwa, ni kitu ambacho kwa kweli kinatunyimaga raha kwamba sasa unajua
Okay.
Inabidi tufanye hilo jambo.
hiyo ndio changamoto kubwa. Mambo mengine ni madogo madogo tu, watu watakuja pale watataka vitu vingine ambavyo sisi hatuna, lakini vitu vingi vimuhimu vyote vipo. Kwa hiyo ni hapa na pale. Lakini pia kitu kingine tuko mbioni kuandika kitabu ambacho itakuwa guidebook, kwamba mtu akija pale Kunduchi atakuwa anapata na guidebook, ili ingawa sasa hapo itabidi kidogo tuweke vizuri kwamba mtu akifika pale guidebook ni free. Kwa hiyo apate guidebook, asome hizo taarifa. Taarifa ni nyingi sana za watafiti mbalimbali waliogundua vitu mbalimbali, lakini kwa pamoja wote wamepaita pale, wamekubaliana, wamepaita pale kwamba nikisema kwa lugha ya kigeni kama ndio inapendeza vile, wanasema the highest peak of Swahili civilization in East Africa. Hakuna sehemu nyingine utakuta vitu kama vile pale vya Kunduchi, sehemu zenye magofu. Sehemu nyingi utakuta zile yale mapambo ya kuta hayapo, na wakati mwingine utakuta na yale maandishi hayapo. Kwa hiyo lakini Kunduchi hapo, au yale mapambo yale kama ya kwenye milango sehemu zingine hakuna, au yako ya design fulani tu, lakini Kunduchi yako ya design mengi. Yaani mpaka unakuja pale unashangaa. Kwa hiyo tunataka tuwe na guidebook pia. Kwa hiyo tuko mbioni, tunakusanya data hapo, tuandike vizuri kabisa. Kwa watu wakija pale wamesheheni, akija kumeditate, ukija kufanya kitu chochote, unakaa vizuri.
Kabisa, naam, naam.
Nataka umeditate.
Lakini hata hivyo tuko bado tunafanya maendelezo mbalimbali.
Yeah.
Maendelezo mbalimbali kiasi kwamba mtu akija pale yani asitoke. Aende kama hataki kwenda kuogelea baharini, aje kuoga kwenye bwawa.
Ah.
Aje akitaka anacheza na kasuku. Tuko katika mbioni kufanya hivyo vitu.
Okay.
Akamwigize pale kasuku akaigizwe. Yaani tunataka tuweke vitu ambavyo viko vizuri kabisa.
Mtu akiingia asubuhi anatoka jioni.
Anatoka hata kesho.
Au kesho.
Hiyo safi sana.
Anatuachia pale sisi kiingilio chetu, yeye anafurahia maisha.
We enjoy.
Kuwe na mgahawa hapo. Watu wakiingia pale sio mpaka aende kwa jirani kwenye hoteli pale sijui wapi wapi. Pale pale. La sivyo tumuite mama pale jirani, wenyeji wetu pale, waje pale kuwapikia.
Umalize kila kitu pale pale.
Unataka chakula gani? Cha Kiswahili, cha Kihindi, cha Kizaramo, cha Kingoni, cha Kinyamwezi,
Unataka nini?
Cha Kichaga.
cha Kihaya, yani pale tunataka hivyo. Sasa hivyo vitu vyote tuko kwenye maandalizi ya
Process.
Kwa hiyo kuna siku utakuja hapa chakula Huyo wali samaki nazi hiyo.
chap chap. Sasa hivi unapata, sasa hivi unapata kwa sababu wenyeji pale tumeshawatambua ambao chakula fulani tunajua mama fulani.
Naam.
Tunashirikiana sana na kata, hasa serikali za mtaa, tunashirikiana na wale wazee.
Okay.
Kwa hiyo tunajua hao bwana wanataka vyakula vyao kama vya kidhungudhungu hivi, sema mama fulani huyo.
Mama fulani katupikie uzungu fulani.
Ehe. Lakini yeye sema bwana sisi tunataka samaki.
Kabisa.
Tumetoka tumekula nyama hapa, samaki.
Sawa.
Mama fulani.
Kamwiteni mama fulani hapo wa karibu. Kwa hiyo hivyo vitu tunafanya.
Uzuri ambao na uhakika nao Kimi ni kwamba ni sehemu ambayo inafikika muda wote, lakini daladala za kwenda Kunduchi nafikiri mpaka usiku zipo.
Yani.
Yaani pale hakuna hata cha kushindwa kufika. Pale usafiri uko vizuri na bajaji ziko nyingi.
Bajaji ya
Piki piki ndio usipime. Kuanzia huku juu huku yani hamna hata shida.
Kwa hiyo Kevin ni tushindwe sisi tu na Mbantu
nafikiri tutakwenda na tuzungumze na Mary mapema kabisa ikiwezekana, wakati mwingine hata kipindi sasa tuje tufanyie pale.
Unaona?
Yes.
Hata kusoma magazeti.
Tusiongee tu kwa maneno, tuwaoneshe sasa.
Hata kama kusoma magazeti, mimi naonaga, mimi najua hapa nyinyi mnasomaga magazeti.
Tuje. Ya, ndio.
Kwa hata kusoma magazeti mnaweza kuja pale mpata kahawa yenu, tuna vimbweta vizuri pale. Mnapata kahawa yenu pale kwenye vimbweta, mnaandaliwa pale sisi wenyewe.
Ah.
Yaani pale tuko vizuri.
Ah, ah.
Ukija pale unashangaa sasa, kumbe ndo pako hivi.
Tushindwe sisi tu jamani.
Unaona
Tushindwe sisi tu, kila kitu kinawezekana. Kufanya kipindi inawezekana, kufanya pati yetu ya mwisho wa mwaka inawezekana, kumeditate Kevin
Yaani
Inawezekana.
inawezekana, ni wewe tu
Kuosha nyota
kurekodi.
kuosha nyota.
inawezekana.
Basi sawa. Sasa kabla hatujamaliza, sisi tuna challenge kidogo eh? Mgeni akija, huwa tunafanya naye challenge.
Hamna shida.
Utakuta labda kuna swali limeandikwa huko, utaweza ukatujibu, au sio Kevin? Ili hapa mpe madam.
Usilifungue kwanza, atakupa maelekezo eh?
Aha. Haya.
Hamna shida.
Kuna kikaratasi hicho kimeandikwa, sijajua kimeandikwa nini eh? Nafikiri Kevin.
Tunaanza na Kimi, atafuata mgeni wetu, mimi nitafunga.
Sawa, kwa nini mimi lakini?
Ladies.
Aha, mimi naulizwa ni mnyamapori gani uliwahi kumla na ilikuwaje, na kama hujala unatamani kumla? Mnyamapori ambaye okay. Mimi mnyamapori ambaye nimewahi kumla ni swala. Yes, nakumbuka tulikuwa wadogo, tulikuwa tunaishi huko mbalimbali kidogo. Kwa hiyo aliletwa pale nikawa sijui mimi ni nyama gani, lakini mamangu alitengeneza vizuri, katia viungo, kairoast, yani na kila kitu, na ilikuwa ni tamu. Yani mpaka leo ukiniambia, ila sasa nilivyokuwa hivi mkubwa, ukiniambia huyu ni swala, sitoweza kumla. Yani bora nile
Shageuka.
Si ndo nashangaa tena.
nisijue.
Nini kilikukuta?
Sijui, yani bora nile nisijue.
Haya, kwa hiyo sasa hivi unamtamani mnyama gani?
Kumla mnyama pori.
Mnyama pori au fisi?
Fisi
Fisi analio.
analiwa.
Fisi alio bwana.
Mnyama pori. Hakuna mwingine.
Yeah.
Hakuna mwingine.
Sio swala tena.
Swala ndo kasema mtamani tena eti kumla.
Yani sio kwamba simtamani, yani sijui, yani ukishaniambia swala naingia ile yani sijui naingia sijui ni uoga ama ni kitu gani.
Ya, unamwonea huruma sasa hivi alivyo alivyo.
Ila ukiniwekea hapo naweza nikala.
Au nyati. Au nyati yule ng'ombe pori.
Nyati. Ila analiwa pia eh?
Yule si kama ng'ombe yule.
Okay.
Ng'ombe tu.
Basi nyati.
Lakini sasa mpaka kwa vibali sasa kupata nyama yake.
Mchakato.
Au kwa kule kwenye maduka yale ambayo yameruhusiwa.
Ndio.
Yanauza ya.
Yameruhusiwa. Okay. Basi nyati.
Nzuri yule.
Haya, tuje kwako madam, tufungulie karatasi chako, tuambie kinasemaje, tujibu.
Nisome. Pamoja na kuwa muda mrefu kwenye magofu, ni kitu gani wewe kinakuvutia zaidi kimoja?
Kwenye hizo kazi zake hizo.
Atutajia sifa nyingi za pale kwenye magofu ya kale ya Kunduchi. Hebu tuambie cha kwako kimoja ambacho binafsi kinakuvutia sana.
Mimi pale kinachonivutia historia. Historia ile inanivutia sana.
Okay.
Historia ya babu zetu ambao waliweza kufanya biashara zile za kimataifa.
Hebu tufikirie leo hii watu wanavyohangaika kuanza biashara, hata kufanya kazi, kufanya biashara Kenya au Uganda au hata Kongo hapo.
Mm.
Kongo wasa wana shida ya hata samaki samaki dagadaga,
Yeah.
Mm.
wanaipa nyimbo zao zile nyimbo zao, sijui sombe sombe na sambi sijui kisamvu. Sisi huku tuna masamaki kibao yani, lakini watu kuanza kufanya biashara ya samaki ni kazi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mimi huwa na tafakari sana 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 vizuri kwamba hawa wazee walikuwa kwanza wana ufahamu fulani, alafu ni wajasiri, yani alafu walikuwa wametulia.
Waliwezaje? Mm. Mm.
Unajua kufanya biashara na mtu ambaye unamwangalia kwanza unamshangaa jinsi alivyo, ngozi yake, unaweza kupata hofu, lakini wenyewe hawakuwa na hofu. Lugha anaongea, unajua lugha kwa mfano hizi za Kiarabu shughuli,
Watani.
Mm.
mtu anaongea Kibatu sijui nini, alafu unakutana na mtu anaongea ile lugha alafu
Anaongea Kiarabu.
Wewe huelewi.
mnaelewana, mwenzako amevaa vizuri, wewe umevaa tu labda msuri au design yako zamani zetu ilivyokuwa tunavaa babu zetu. Kwa hiyo ile akili ya kufanya zile biashara za kimataifa kweli mimi kinanivutia, alafu kinanifanya kila siku nifikiri.
Navutia.
Na kila kitu kila siku pale ofisini pale kwenye magofu nawapa courage vijana kwamba unajua hakuna kitu kisichowezekana, eh?
Mm.
Kila kitu kinawezekana, eh? Lazima tujaribishe, uthubutu.
Kufanya.
Hata sisi tunapofanya pale utalii tunasema lazima tuthubutu, tuwahimize watu kuja katika magofu haya kwa ajili ya historia nzuri ya nchi yetu. Na watu wakija pale wanasema, kumbe pale hivyo, wow, ngoja nikae huku, ngoja niguse hiki, jamani sijui nini, ngoja nipige picha hapo. Watu wanashangaa kwa sababu ukienda pale, yani unashangaa unakutana na kitu cha tofauti ambacho kwenye kichwa chako mtu anakuwa nacho kwenye eneo la Kunduchi, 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 lakini ukija pale kwenye magofu, historia yake
Najua mengi vitu.
Unaenjoy.
ukisikiliza hivi inakuvutia sana sana.
Yeah. Safi.
Basi tumalize na mimi nimeambiwa nitaje vivutio vitatu vilivyopo chini ya TAWA. Nizungumze kuhusiana na magofu ya Kunduchi. Kwanza kuna magofu ya kale
Ya Kunduchi
ya Kunduchi, hicho ni kimoja.
Mhm.
Kuna visima pia pale bwana, ukienda utavikuta pale ambavyo vilikuwa vinatumika zamani na babu zetu. Kimoja bahati mbaya ni kwamba kimejifukia, lakini kingine bado kiko vile vile kinatoa maji na tunayatumia
safi.
Aha.
mpaka leo. Lakini cha tatu kizuri ni kwamba kuna ndege wa namna tofauti tofauti, kuna ngedere, lakini hata miti pia pale ni ya pekee kabisa na hali ya hewa ni ya pekee kweli kweli.
Umekariri. Mhm.
Kimi, tunaelewana vizuri? Lakini mule ndani bwana, ukienda, producer anasema nini?
Ah, nakumalizia tu uone, unajua vile umefanya mtihani afu unaandikiwa OP. Soma swali vizuri. Of course umepatia hivyo, ni vitu vyote ambavyo vinapatikana.
Nimeambiwa nitaje vivutio vitatu vilivyopo chini TAWA.
Vivutio vya TAWA, ya TAWA
Sasa magofu ya Kunduchi.
Ile hicho ni kimoja.
moja
Tutajie vingine viwili. Wewe umetaja vilivyomo ndani ya magofu.
Nimetaja magofu ya nani afu na vingine viko ndani yake.
na sifa zake.
Tunataka vingine viwili.
Ukienda Bagamoyo.
Hadi mwenyewe anashangaa.
Labda anataka kuchanganya na Kilwa, huyu magofu ya Kilwa labda.
Si ndio nataka kuyasema jamani, magofu ya Kilwa.
Uongo huyu. Afahamu. Sema tu unajua kimoja basi.
Magofu ya Kilwa.
Kubali. Ehe.
Si viwili tayari nimevitaja. Cha tatu. Mama nikajua ananisaidia, nikimwangalia na kuangalia.
Taja cha hapa hapa Dar es Salaam cha tatu ili uone raha.
Cha tatu ambacho kiko hapa Dar es Salaam. Hapo makumbusho.
Makumbusho yapi?
Cha TAWA, cha TAWA.
Umeambiwa cha TAWA. Cha mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori.
Cha TAWA, mamlaka usimamizi wa wanyama.
Pande.
Kule Mbande unapajua?
Pande sio Mbande. Pande, pori la akiba Pande.
Pande unapajua pori la akiba Pande unapajua Kimi?
Labda
Pori lapi?
La akiba Pande.
Pande.
Wewe umelijuaje? Wewe umetajiwa na nani kakutajia?
Sijatajiwa, wewe umesikia kuna mtu amenitajia?
Kwa sababu uko ushaenda OP yani.
Mimi inawezekana swali ndio sikuelewa. Lakini baada ya wewe kunielewesha,
Ah, okay, tupe majibu yako matatu. Umesema ni Kunduchi?
pori la akiba la Pande, Kunduchi,
Mhm. Sio Pande.
Ndio Pande.
Ni Pande?
Pande,
Ni Pande.
Ehe, haya.
Akili mtu wangu.
Yuko vizuri.
Kunduchi
Au mpaka ataje maua Pande.
Ehe, ah.
eti au mpaka nitaje Magwe Pande.
Okay, sawa.
Sivyo.
Ehe. Umetaja Kunduchi na Pande basi.
Na Kilwa.
Hiyo Kilwa ulikuwa umekosea mtu wangu, lakini ulisema Bagamoyo, madam wakakurekebisha.
Kilwa nilihitaji ya kwanza. Ah, sasa si njia hiyo hiyo kidogo nilipitiwa.
Ah, njia ya Bagamoyo na Kilwa ndio hiyo hiyo.
Njia ya Kilwa sio Bagamoyo.
Naona unavyojichanganya. Sawa, kwa hiyo amepatia hivyo vitatu eh?
Vitatu amepatia magofu ya Kilwa.
Kilwa.
Ehe. Yako kusini kule mkoa wa Lindi. Ehe, kule kwenye Mjusi, lakini magofu ndio maarufu sana ya Kilwa.
Okay.
Kwa sababu yale yako kimataifa zaidi. Haya ya Kunduchi ni kitaifa. Yale kule ni kimataifa.
Sasa na yale ambayo yako kule Bagamoyo. Kuna maeneo ya historia kule yako sawa.
Yale kuna maeneo ya historia. Yale yako chini ya kuna TFS pale mjini. Lakini kule Kaole kuna TFS pia, lakini pale mjini kuna eneo lingine la makumbusho ya utumwa, kuna TANAPA.
Ah,
Kwa usichanganye.
Ehe, kwa hiyo wewe naona akili yako ilikuwa Bagamoyo zaidi. Lakini Bagamoyo magofu yapo Kaole ambayo yanafanana fanana sana na ya Kunduchi.
Ah, okay.
Basi sawa, sisi tunakushukuru sana sana sana, umeweza kutu elimisha mengi sana kuhusu utalii huu wa ndani especially kwenye magofu yale ya kale ya Kunduchi.
Ki ujana ujana tunasema ametusanua kuhusiana na kile ambacho inawezekana kiko tu hapo karibu, lakini wengi tulikuwa tukijui.
Ametusanua.
Kwa hiyo si bwana, tukuahidi kwamba mwezi wa 12 kabla.
Na njia saa nyingine tunaipita.
The Bantu, The Bantu.